Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tunataka kutoa nasiha kwa wakazi wa Tana River na kuwasihi na kuwapatia nasiha kutokana na migogoro ambayo yamekuwa ni yenye kutokea katika masiku haya mawili na kusababisha kifo ya watu kadhaa. Ama ikhwa, hii ni nasiha kwa Watana River na wafugaji kwa ujumla. Hakika sisi tuko na ukabila, hasi na kusahau ni kwa lengo gani Allah subhanahu wa ta'ala ameumba makabila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya kwamba sema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yetu sisi tumewaumba jinsia mbili ya kiume na kike. Na lengo Allah subhanahu wa ta'ala akasema waja'alnakum qabaila, na tukawafanya kuwaumba nyinyi makabila tofauti tofauti. Lengo na madhumuni litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, mupate kufahamu na kuelewa ya kwamba yule ambaye anaucha Mungu kati yenu, yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kati yenu, ndiyo aliyekuwa mbora kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ama ikhwa, inapotokea mgogoro kati ya Waislamu, inapotokea ugomvi kati ya wawili ama kati ya jamii, yapaswa sisi kuleta suluhu kwa njia ambayo inayoafikiana na sheria ya kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa, subhanahu wa ta'ala, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Asema subhanahu wa ta'ala katika aya hii, iwapo watapigana, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, iwapo makundi katika Waislamu watakapotokea kupigana, Allah anasema fa aslihu bainahuma, muwe ni wenye kuleta maslahi kati yao, muwe ni wenye kusuluhisha kati yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, iwapo kikundi fulani ikawa ni yenye kudhulumu kikundi kingine, kikundi kingine ikakataa suluhu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqatilu allati tabqi hatta tafia ila amri Allah, wapigeni wale ambaye wamekuwa ni wenye kuenda kinyume na yale maslahi inayoletwa, wapigeni na waelekezeni katika namna anavyotaka kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watakapofanya hivyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema watakaporegea kwa hilo, fa aslihu bainahuma, na basi mlete suluhu kati yao. Ikhwa, hii inanikumbusha aya ya 114 katika Suratul Nisa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Nisa 114 aya, asema Allah subhanahu wa ta'ala, haina khairi mingi katika vikao vyao, vikao vingi havina khairi ila ile kikao ambao watu watakuwa ni wenye kuamrishana kutoa sadaka. Tukielekea moja kwa moja mahali shahid, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, au islahin baina nnas, au ikawa ni wenye kusuluhisha kati ya watu. Bimaana hii ni amal ambaye iliyokuwa na ubora wa hali ya juu zaidi. Ikhwa, hii aya inatuonyesha ya kwamba panapotokea migogoro, panapotokea kutoelewana katika jamii, katika umma, katika Waislamu, yapaswa sisi kuleta maslahi yetu, yapaswa sisi kuja pamoja na kuweza kuleta suluhu kwa namna inavyotakikana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Allah anasema shikamaneni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kamba ya la ilaha illa Allah. Allah anasema msifaragiane kwa hilo. Ikhwa, kwa nini leo sisi tunatofautiana? Kwa sababu tu yasitoelewa kidogo, ambaye ina suluhu, ina uwezekano wa kuleta suluhu. Kwa nini ikawa ni vita na kuweza kuua nafsi?
La tarji'u ba'di kuffara, msiwe ni wenye kurejea katika ukafiri baada yangu.
Hivi tunajua hali ya kuua nafsi iko kubwa kiasi gani katika Qur'an? Naam.
Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, awe mmoja wenu ni mwenye kugonga shingo ya mwingine.
Ikhwa, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayopatikana katika Bukhari na Muslim ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anatufunza nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi iliyo inayopatikana katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim?
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Atueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwe ni wenye kurejea katika ukafiri baada yangu. Kwa kufanya lipi? Mmoja wenu anakuwa ni mwenye kugonga shingo ya mwingine. Leo tunauana wengine kwa wengine, imani yetu iko katika hali gani ikhwa? Kwa hakika ni hali ya hatari na ni ukafiri ambayo ni hatari kabisa katika kupigana sisi kwa sisi, ambayo ni sisi Waislamu. Ayuha al-ikhwa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwatahadharisha Waislamu, almuslimuna min al'audati ila al-kufri min khilal al-qitali wal-qatl baina ba'dihim ba'dha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu wako katika hatari ya kurejea katika ukafiri pindi wanapokuwa ni wenye kupigana au wao ni wenye kuuana wenyewe kwa wenyewe. Ni hali iliyokuwa ya hatari kabisa. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale tulipokuwa tuliangalia katika Suratul Nisa, tukaangalia Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anatuelekeza kuwa tuwe ni wenye kupendana, tuwe ni wenye kushikamana katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali sio kupigana vita, sio kutofautiana. Ikhwa, kwa nini fulani akipigana na fulani, fulani akakosana na fulani, ikawa sio fulani na fulani, na basi ikawa ni kabila fulani na kabila fulani? Kwani Watana tuna matatizo gani ikhwa? Sisi wafugaji tuna matatizo gani? Kwa nini inatokea sitofahamu kati ya ndugu wawili tu? Haiwezi kuwa ni Muhammad na Ali wamekosana, ila itakuwa ni kabila fulani imekosana na kabila fulani. Ikiwa mmoja amekosea, basi yapaswa sisi kutafuta njia ya kusuluhisha, bali sio kuzua vita kwa lengo ya kupigana na ukabila. Sikiliza wanavyoni wanatuambiaje katika umuhimu wa kushikamana. Wanavyoni wanatuelekeza vipi? Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ibn Baz asema rahimahullahu ta'ala, alqitalu baina almuslimina la yajuz. Asema vita kati ya Waislamu na Waislamu hairuhusiwi kabisa. Huwa min alkabair, qala bal huwa min alkabair. Asema Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, bali asema Waislamu kupigana wao kwa wao, hiyo ni katika madhambi makubwa, hiyo ni katika madhambi iliyokuwa makubwa kabisa. Asema wa alaihim an yatahakamu ila ash-shar'i yuslihuna fima bainahum, yapaswa wao wawe ni wenye kusuluhisha kati yao, wawe ni wenye kusuluhisha kati yao, wasiwe ni wenye, wawe ni wenye kusuluhisha kupitia kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na shar'i aliyokuwa ni mwenye kuileta mtume wetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, fa in yatamakkanu min dhalika fa alayhim as-sabr wal-ihtisab, watakapoweza hivyo, watakaposhinda hivyo, basi yapaswa juu yao kuwa na subra na kuwa ni wenye kustahimili mambo yatakapowakuta. Ikhwa, hii ni hali ya hatari. Sheikh Ibn Uthaymeen anatuambia rahimahullahu ta'ala, al-iqtitalu baina al-muslimina huwa min a'zami al-fitan. Asema Uthaymeen rahimahullah, Kupigana Waislamu kwa Waislamu, vita kati ya Waislamu kwa Waislamu, basi anasema ya kwamba ni fitna iliyokuwa kubwa kabisa. Asema rahimahullahu ta'ala, walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tarji'u ba'di kuffara. Ndipo akasema, ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema msiwe ni mwenye kuregea katika kuuana, ama msiwe ni wenye kuregea katika ukafiri baada yangu kwa kupigana nyinyi kwa nyinyi. Ikhwa, hii ni nasiha ya wanavyoni. Msikilize al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Sahih al-Muslim amesema namna gani? Alwajibu ala almuslimina an yas'u daiman lis-sulh wal-islah, yapaswa kwa Waislamu kila wakati, katika kila kipindi, wakati wowote anayotokea sitofahamu kati yao, wawe ni wenye kuleta suluhu kati yao. Allah anasema wasulhu khair, basi kusuluhisha ndio itakuwa ni jambo la bora zaidi. Ikhwa, wasikilize masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walitoa nasiha gani juu ya hayo. Qaulu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab anasema la islamun bila jamaa, hakuna Uislamu bila ya jamaa, bila ya kushikamana. Asema hakuna Uislamu hapo. Wala jamaatun bila imara, na wala hakuna jamaa, hakuna mashikamano bila ya uongozi. Wala imaratun bila taa, na hakuna uongozi bila ya kumtii. Yudriku ahamiyatu alwahda baina almuslimina wa kana daiman yad'u ila alkitabi wassunna wat-ta'awun. Ndio Umar ibn Khattab radiyallahu anhu alikuwa wakati wote alikuwa akiwaelekeza watu katika kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wapenzi ndugu, sote ni mandugu tukiwa Waislamu. Baada tu ya kusema la ilaha illa Allah, sote tunakuwa ni mandugu kwa hilo. Ikhwa, iwapo mtu amekosea, iwapo mmoja amemkosea mwingine, basi tutafute suluhu kwa taratibu iliyokuwa nzuri kabisa. Tusiwe ni wenye kuleta vita, kuleta hatari katika jamii yetu. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni mandugu, kwani hakuna yule ambaye ni mbora kuliko mwingine. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna tofauti kati ya yule naam. Asema Mtume hakuna tofauti kati ya mweusi na yule mtu ambaye ni mweupe, bali tofauti yao ni takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu watana, wawe ni wenye kupendana, amani iwe ni yenye kurejeshwa katika sehemu husika, ipatikane amani kati ya Waislamu. Nataka nitume ujumbe hii kwa viongozi wa Tana River popote pale walipo, mfahamu ya kwamba hii umma kupigana haina maslahi yoyote ndani yenu, ila itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuwauliza Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuwauliza ni yapi ambayo mmekuwa ni wenye kuyafanya. Asilimia 85 takriban ni Waislamu wa Tana River. Kwa nini mnapigana na jamii hii? Leo inatokea mnapigana na jamii ile, leo inatokea mnapigana na jamii ile. Kwa nini mambo yetu yakitokea yanakuwa ni ya makabila wala sio ya ndugu kwa ndugu? Udugu wetu uko wapi? Uislamu uko wapi? Imani zetu tumezipeleka wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anatusihi kushikamana. Kwa nini sisi tunataka kufaraganisha umma kwa hali hii? Ikhwa, hakika kuua nafsi ni jambo ambalo ni la hatari. Turegee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuache magomvi yetu, tuweke silaha yetu chini kwa ajili ya ucha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu yangu mimi, sio kwa sababu ya fulani, lakini sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweke silaha yetu chini, viongozi warudi katika maeneo yao, walete suluhu kati ya umma yao.
Hakika mtakuwa mumefanya jambo la maana, mtakuwa mumejukumika kwa matumizi ambayo, kwa nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni wenye kuwapatia. Kwa hilo, hii ndio wasia yangu kwa jamii yangu, kwa ndugu zangu, muwe ni wenye kuleta suluhu kwa usawa. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.